Leo.
Kwingineko, Rais William Ruto ametetea hatua yake ya kuwajumuisha viongozi wa upinzani ndani ya baraza lake la mawaziri, akisema muda umewadia wa Wakenya wote kuweka tofauti zao za kisiasa na kuungana kuendeleza taifa. Alikuwa akizungumza wakati wa kuapishwa kwa mawaziri 19 katika ikulu ya Nairobi hii leo, ambapo Ruto alisema kutoka sasa serikali yake itakuwa inawasikiza Wakenya, akiwaomba kuwapa nafasi mawaziri hao. Ni kwamba hadi kati ya walioapishwa ni mawaziri 10 waliokuwa kwenye baraza la awali na 4 kutoka upinzani.
With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition. While competition is healthy and good, there is a moment where the interest of a nation is greater than the interest of a political formation. We shall facilitate expeditious investigation and prosecution of all offenses related to corruption and economic crimes through amendment of the relevant statutes, including the Evidence Act, the Criminal Procedures Code, and provide for their determination of all cases within 6 months.
Mwanasheria mkuu mteule Dorcas Oduor na waziri mteule wa masuala ya Afrika Mashariki Beatrice Moe wanatarajiwa kusailiwa hapo kesho. Kamati ya uteuzi katika bunge la kitaifa itawahoji wawili hawa kubaini uwezo wao wa kuhudumu na kukamilisha uteuzi wa Rais Ruto kujaza baraza lake la mawaziri 22. Mahojiano hayo yatafanyika kati ya saa 4 na saa 6 mchana hapo kesho.